Akikagua maendeleo ya ujenzi wa tawi jipya la Benki ya Watu wa Zanzibar Malindi, amesema ujenzi huo utasaidia kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za kibenki kwani umezingatia watu wenye mahitaji maalumu.
Na ni lazima kwamba tuchukue hadhari kubwa kwa majengo yetu haya, lakini vile vile tuchukue hadhari kabla ya kujenga kwa kuwapata wakandarasi wazuri na vile vile kupata wa consultant wazuri ambao wao wanaweza kutulia. Lakini tusitegemee hiyo tu peke yake, lakini na sisi wenyewe katika serikali lazima tuwe na engineers wetu wazuri ambao wao pia wanaweza kila mara wakatoa hoja na wakatoa mapendekezo ya namna ya ujenzi ambavyo uweze kuwa.
Naibu Mkurugenzi PBZ Khadija Shamte Mzee amesema benki hiyo inaendelea kuwasogezea karibu huduma wateja wake ili kuwaondoshea usumbufu kwa kufuata huduma hizo katika masafa marefu.
Ni lengo popote wateja wetu walipo waweze zile huduma kupata. Kwa hiyo mwelekeo wa sasa tuna reforms kubwa kwa upande wa PBZ na tuna huduma nyingi zaidi tutazianzisha kwenye kipindi cha kumaliza mwaka huu.
Msimamizi wa ujenzi huo Bwana Mbaraka Hussein Inganga amesema jengo hilo ni la kisasa linaloendana na hadhi ya Mji Mkongwe ambapo linatarajiwa kumaliza Novemba mwaka huu.
Jengo ambayo itakuwa ni la benki ya PBZ, benki ya wananchi, ambayo itakuwa na matawi matatu. Islamic Bank ambayo ndio itakuwa na Corporate Bank na benki ya kawaida. Kwa hiyo kwa maana hiyo imejengwa katika sehemu ambayo iko ndani ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo tumezingatia kwamba matakwa ya Mji Mkongwe ni yapi ili tuweze kuendeleza thamani ya Mji Mkongwe.
Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.